Speak on behalf of the Law Society of Kenya. We have joined other civil society organizations in expressing our anger at the recent killing that has been going on in the country of women. We are saying that a country is judged not by how well it treats its rich people, but how well it takes care of the weak and the vulnerable. Women are the backbone of any society, and so therefore women deserve protection from the law in terms of some of the criminal activities that we have seen targeted specifically at women. And so it is important that as people we come out and express our anger. Therefore, when people come out to express their anger, it is upon the government, it is upon the legislators to listen to their plea. So one of the things which we would want to add as we add our voice to this is to make a plea for the government to support the judiciary, because the judiciary has set up courts.
Mimi naitwa Duncan Arara. Leo nimejiunga na wamama kwa sababu we want to say no to women killing. Wamesema women ni jamii. Ukiua wanawake hakuna dunia. So it is good to protect them. It is either your sister, your mother or anybody related to you. If you don't say no now, maybe it will come to our homes. So we want to protect it before it escalates to our neighborhood.
Well, I mean, first of all, I have spoken to a few CSs and said that the president's voice needs to be heard on this. I'm proud that our party leader, Raila Odinga, did speak to it almost 2 weeks ago. So we need the president to speak to it. We need the president to understand that the families of these women who have been brutally murdered have got so much trauma, and they need to feel that the state is acting on their behalf. And the president has understood the pain that the families and the women, and every woman here from the civil society and the citizens of Kenya who are here, they're all pained by what we've seen. You've got to be totally inhuman not to feel the pain of these girls being killed so brutally.
I want to commend all of us and the young ladies for the anger that you are showing. That anger is justified. So nobody should apologize for that anger. I want to stand and ask that on behalf of the leaders of this nation, I am glad that you are angry with us, because I think a lot more need to be done than is being done. Beginning with the president speaking to this issue. I would want to say that it is that time when, as Parliament, when we open, because we are on recess, the first law that we should work on should be how to deal with technologically facilitated sexual violence and other violences. We need to be able to assure girls and young people, even young men, that they can be safe. Nobody is going to die in their businesses because there is no regulation. And we want to ask anybody who's trying to moralize this issue that the moral issue here is the killing of a human being. Everybody has human rights, including half of the women leaders. We are going to ask the IG, we are asking the DPP, we are asking the DCI that this is more important than anything else you're doing right now. We need all these cases prosecuted in all the counties. It's not just in Nairobi. It is in Homa Bay. It is in Mombasa. It is in Kilifi. It is in Kisumu. We want this femicide to stop.
Naitwa Jane Wairimu Njoroge kutoka kwa shirika ya Groots Kenya Movement. Siku ya leo tumejitokeza kwa wingi kwa kupigana na vile wasichana wetu, wamama wetu wameuawa siku hizi kama kiunyama. Hakuna mtu ako na haki ya kuuawa. Ile kifo tunatarajia ni ya Mungu Mwenyezi peke yake. Lakini Kenya yetu siku hizi wamama hawana pahali pa kukaa. Wengi wetu wanalia. Kuko na violence katika nchi yetu ya Kenya na hakuna yeyote anatoa sauti. Leo tumejitokeza wababa na watoto tuko nao pahali hapa na wamama ili tupinge hii kitu. Tunaita serikali yetu kuu ya Kenya wasimame na wamama wa Kenya. Sisi ndio wamama anaongoza nchi yetu ya Kenya. Pale hakuna mama, hakuna maendeleo yote yatapatikana. Kwa hivyo siku ya leo tunawahizi, tunawaomba, twanyenyekea, tuko na kilio, tunalia kila wakati. Vile tumeona kwa matelevisheni vile wasichana wetu wameuawa kiunyama, na kata wakati sasa hivi tumesimama hapa, hakuna mtu yote tunajua ya kwamba amewekwa mahakamani. Tunangoja hata mahakama yetu ya Kenya wakiwashika hao wote wameshikana hiyo mambo yote, ingalau wahukumiwe na tujue ni wakina nani, ili watoto wetu, wamama wetu wa nchi ya Kenya Hebu tuwe na sauti moja. Ukiona jambo imetendeka mahali, tutoe sauti. Na ndio siku ya leo tumejitokeza Kenya mzima, tukienda kaunti zote kunaendelea mambo kama tuko Nairobi. Tunaomba ya kwamba wanaume wetu, tunawaomba, tumewaomba, twanyenyekea, msiue sisi tena. Sisi binadamu tuko na mpango wa Mungu. Mungu wetu alituumba kwa mfano yake, na kuna mtu ako na haki ya kuua mwenzake. Tunaomba.
Appeal to the government to talk about this. Al-Shabaab tunapiga kelele. Hii ni kama Al-Shabaab bana. Watu wanauliwa na hao wanaume wenye wanaua watu na wanataka kukaa hii Kenya na sisi. Hamutakaa, tutawapeleka Kamiti na mtakuwa wanawake, mrudi nje kama nyinyi ni wanawake. Tunasema asante kwa everyone who is here, and we will fight as women leaders, we will fight for the rights of the women of this Kenya. Na Rachel angekuwa hapa leo. First Lady of the Republic should have been here with us today. But I know she is hearing us. Please, please, let's fight for the women of Kenya together. Thank you very much and God bless you all.